Baada ya kupata mkataba ndani ya klabu ya Simba, unaambiwa mwamba karudi DRC Congo na kurejea tena Tanzania na ameweza kutua airport, na hii ni official kabisa, yaani kama ni kuchukua nguo na kila kilicho chake kutokea DRC Congo, lakini pia na familia yake kwa ujumla, kuanzia mke wake, lakini pia pamoja na watoto. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi pia wanasimba waweze kuwa na utambuzi, lakini pia na kujiandaa na kisaikolojia kwamba tayari mwamba Elie Mpanzu ndani ya klabu ya Simba na tayari pia yuko official signed katika klabu ya Simba, na hii imekuwa ni sehemu pekee ya kuweza kumpa hongera na pongezi kubwa Mohamed Dewji, mwekezaji ambaye tunajua kabisa uwezo na ubora aliyokuwa nao Elie Mpanzu. Kila mmoja alikuwa na muimba kwa wakati wake kuweza kutua katika klabu za Tanzania ikiwemo klabu ya Yanga ambapo pia alishawahi kushirikishwa kuweza kutua ndani ya klabu hiyo, lakini GSM amegonga mwamba na mapenzi ya Elie Mpanzu yako ndani ya klabu ya Simba kutokana kabisa kwamba anajua ubora, lakini pia anajua renki kabisa iliyopo klabu ya Simba ni renki kubwa. Yaani anapochezea klabu ya Simba na kufanya vizuri, manake anaamini kabisa anaweza akapata mafanikio makubwa na kwenda katika ile safari ya ndoto yake. Hivyo kwa Elie Mpanzu ni mshabiki mkubwa wa klabu ya Simba, lakini pia kwa sasa hivi ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kile alichokuwa anakitamani kuweza kukitokea katika ndoto yake ya kuchezea timu za Tanzania katika klabu ya Simba imeweza kutimia once again. Kwa hiyo ni furaha tele, lakini pia kila mmoja anazidi kumpokea kwa shangwe kubwa sana, na cha msingi sana kama kawaida, tukutane kwenye comment, lakini pia usisahau kuweza kushow love, kuendelea ku keep in touch na sisi, kusubscribe, kulike na comment kwa taarifa kemkem za kimichezo na za kisiasa, kipi na burudani za entertainment kwa hapa na pale kwa wasanii wetu. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.